Silva, bro, ushakaa tu hivi ukajiuliza kwa nini sisi Waafrika tulikosea Mungu wapi?
Mwafrika bro aliumbiwa shida.
Ehe. Ah, shida.
Mwafrika badala ya kula chakula yake vizuri, anakula miraa, meno yanatoboka.
Mgoka. Ehe.
Sasa unakuta mzungu yeye anakula vitu zake soft, anatoa vitu na toothpick.
Chips.
Lakini Mwafrika
Anatoaje? Mara vijiti vya ufagio. Hai.
imagine, na nyasi haziishi kwa mdomo.
Ah, Waafrika tuliambiwa shida.
Alafu sasa ile kujikuna.
Ehe.
Unajua kujikuna ni tamu sana.
Kwani mzungu anajikunaje?
Mzungu anajikunaga na hapa.
Ah.
Anajikuna tu yani. Mwafrika
Ngozi nyeusi. Anajikwarua kujikwarua ndugu yangu, nakwambia mpaka anatoa damu.
kufa lazima tufe.
Ai. Wenyewe wasichana wetu. Wasichana wetu wa Kiafrika.
Msichana wa kwetu ukimpenda, yani unampenda, yani kama umeanzisha biashara.
Ni kama umeanzisha biashara.
Yani jamani, anaanza kusema mamake ni mgonjwa na mmekutana jana, nywele sijui nini, alafu kukula wanakula sana.
Oh, sijui, oh, nywele, sijui nywele. Mzungu.
Mzungu anakula yani sweetheart, I'm okay. Wa Kiafrika, waiter nifungie, tabeba nyumbani.
Ai. Nitabeba nyumbani. Mwache hizo tabia.
Lakini imagine akiwa hotelini, sikia akivo okay, upoke mi nishashiba.
Ah, mimi unalipa mwenyewe.
Unaona? Lakini sasa akishafungiwa nyumbani pale, utafikiri ni vita.
Haya, uzunguni kule kuna ndege, magari nini, barabara nzuri.
Hapa kwetu ni boda boda bro.
Boda, watu wanavunjika miguu.
Barabara bro ni bampu.
We, yaani Afrika tuliambiwa shida.
Corrugation kila mahali.
We.
Mvua ikinyesha hivyo unatafuta mahali pa kulala, haufiki nyumbani.
Ai, nakwambia Afrika, sijui ni vile tuna ngozi nyeusi sasa pia mambo yetu ni ya giza giza.
Lazima tupitie shida.
Lakini wewe ni kama mweupe bwana, wewe ni mzungu bwana.
Hapana.
Ni kama unaniingilia mimi sana.